Viongozi wa mataifa ya Kiarabu waliokutana mjini Cairo wameidhinisha pendekezo linalopingana na lile la rais wa Marekani Donald Trump la kutaka kuwahamisha Palestina wa Gaza na kugeuza ukanda huo kuwa eneo la kitalii. Haya yanajiri wakati Israel imezuia kuingizwa chakula, mafuta, dawa na bidhaa nyingine katika ukanda huo wa Gaza kujaribu kulishinikiza kundi la Hamas kukubali pendekezo jipya la Israel, huku nchi hiyo ikionya juu ya athari za ziada. Hatua hiyo inayoibua hofu ya kuanza tena kwa mapigano. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Pendekezo la mkutano huo wa kilele wa mjini Cairo limepongezwa na Hamas, lakini limekataliwa na Israel na limepata majibu hafifu kutoka kwa utawala wa Trump. Katika ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa kijamii, rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi amesema anatazamia kufanya kazi na Trump, mataifa mengine ya Kiarabu na jamii ya kimataifa kupitisha mpango unaolenga suluhisho la kina na haki kuhusu suala hilo la Palestina, kumaliza sababu za msingi za mzozo kati ya Israel na Palestina na unaohakikisha usalama na utulivu wa watu wa kanda hiyo pamoja na kuanzishwa kwa taifa la Palestina. Wakati huo huo, akizungumzia kuhusu taarifa ya mwisho wa mkutano huo, mkuu wa jumuiya ya nchi za Kiarabu Ahmed Aboul Gheit amesema.
تقديم بديل واضح
Taarifa hiyo pia inahusu wito kwa Baraza la Usalama wa kupelekwa vikosi vya kimataifa vya kulinda amani katika Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza, na hii inawakilisha hatua muhimu, amani na ulinzi.
العربية والأمة العربية.
Kwa upande wake Israeli imesema mpango huo wa Misri kwa Gaza hauakisi hali halisi, haya yakiwa ni majibu rasmi ya kwanza ya Israel kwa mpango huo wa viongozi wa mataifa ya Kiarabu. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Israel Oren Marmorstein amesema kuwa pendekezo hilo limeshindwa kushughulikia ukweli wa hali ilivyo kufuatia shambulizi la Oktoba 7. Kwa kujibu, waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdelatty amekosoa hatua ya Israeli ya kukataa pendekezo hilo na kuitaja kuwa isiyokubalika, huku akiongeza kuwa ni msimamo wa ukaidi na itikadi kali. Wakati huo huo, msemaji wa baraza la usalama la kitaifa wa Marekani Brian Hughes amepuzilia mbali mpango huo wa Misri na kusema hauwezi kufanyiwa kazi. Hamas imepongeza matokeo ya mkutano huo na kusema yanaashiria awamu mpya ya upatanishi wa Kiarabu na Kiislamu na kadhia ya Palestina, na kwamba inathamini hatua ya viongozi hao wa Kiarabu kukataa kuhamishwa kwa wakazi wa Gaza na Ukingo wa Magharibi. Mbali na hayo, ofisi ya misaada ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa OCHA imesema kuwa Israeli imekataa kuruhusu Umoja wa Mataifa kuchukua bidhaa za kibinadamu zilizosafirishwa kupitia kivuko cha Kerem Shalom kabla ya Israel kusitisha kupelekwa kwa bidhaa za msaada. Hata hivyo, OCHA na msemaji mmoja wa Umoja wa Mataifa hawakutoa maelezo kuhusu jinsi Israel ilikuwa inauzuia umoja huo kuchukua bidhaa hizo za msaada.
Na msikilizaji, leo ni Jumatano ya Majivu, siku ya kwanza ya Kwaresma alau kwa madhehebu mengi ya Wakristo duniani. Na katika mjadala wetu hapo baadaye, basi tutajikita katika kutazama umuhimu wa siku hii kwa Wakristo na vipi inafanyika Kwaresma kwa wale wasiofahamu, ili wapate kuelewa mengi zaidi kuhusiana na umuhimu wa siku hii kwa Wakristo. Usiondoke, baki nasi. Na hivi sasa tunakwenda huko Sudan ambako wanamgambo wa kundi la RSF nchini humo na washirika wake wametia saini katiba ya muda inayofungua njia ya kuundwa kwa serikali mbadala katika taifa hilo lililogubikwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Haya yanajiri huku ripoti ya shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF likidokeza kwamba watoto chini ya miaka 5 wanakabiliwa na matendo ya ubakaji katika taifa hilo la Sudan. Mengi zaidi anayo Saumu Njama.
Wiki iliyopita RSF na muungano wake wa washirika wa kisiasa na kijeshi walitia saini hati ya kuahidi kuanzisha serikali ya amani na umoja katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi nchini Sudan. Akizungumza baada ya kusainiwa kwa katiba hiyo, mjumbe wa kamati ya maandalizi ya muungano wa waanzilishi wa Sudan, Ahmed Tukul Lisan, amesema waraka huo ulitiwa saini na pande zote mjini Nairobi. Akizungumzia mwelekeo wa katiba hiyo, waziri wa zamani wa haki wa Sudan Nasruddin Abdubari amesema katiba mpya inaanzisha rasmi serikali na kuainisha kile inachoeleza kama serikali ya shirikisho isiyo na dini iliyogawanyika katika kanda nane. Katibu mkuu wa kundi la SPLM-N Amar Amor amesema katiba hiyo pia inalenga kuanzisha jeshi la kitaifa na kitaaluma ambalo dhamira yake ni kulinda mipaka ya kimataifa ya Sudan na mamlaka ya kitaifa na kulinda mfumo wa kidemokrasia. Katiba inayoongozwa na RSF imeundwa kuchukua nafasi ya katiba iliyotiwa saini baada ya jeshi la RSF kumwondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir mwaka 2019. Huku haya yakiarifiwa, shirika la kuwahudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema watoto chini ya miaka 5 wakiwemo watoto wachanga ni miongoni mwa wahanga wa ukatili wa kijinsia wakati wa vita kati ya RSF na jeshi la Sudan. Shirika la Umoja wa Mataifa lilitaja hifadhi data iliyokusanywa na makao yake makuu ya Sudan na vikundi vinavyosaidia waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia ambayo imeonyesha visa 221 vilivyohusisha watoto tangu mwaka jana. 16 kati yake vilihusisha watoto chini ya miaka 5 wakiwemo watoto wanne wa mwaka mmoja, huku theluthi moja ya waathiriwa wakiwa wanaume.
Baada ya saa 3 usiku mtu anafungua mlango akiwa na kiboko mkononi, anachagua msichana mmoja na kumpeleka kwenye chumba kingine. Nilimsikia msichana mdogo akilia na kupiga kelele, walikuwa wanambaka. Kila mara walipombaka, binti huyu angerudi akiwa ametapakaa damu. Bado ni mtoto mdogo tu. Wanawaachilia wasichana inapofika asubuhi.
Hata hivyo, UNICEF haikutaja hasa ni nani alihusika na ubakaji wa watoto, lakini ikatoa wito kwa pande zote zinazohasimiana kuheshimu sheria za kimataifa.
Asante sana Saumu Njama kwa ripoti hiyo, na tunawapeleka katika ripoti hii inayohusiana na siku hii ya leo muhimu kwa Wakristo kote duniani, ikiwa leo inaanza kipindi cha mfungo wa siku 40 kinachojulikana kama Kwaresma, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea sikukuu ya Pasaka. Leo hii ni Jumatano ya Majivu, ambayo ni tukio la kupakwa majivu katika paji la uso kwa waumini. Ni yapi lakini matarajio ya Wakristo katika mfungo wa mwaka huu? Mwandishi wetu Veronica Natalis anayo taarifa kamili.
Kulingana na maandiko matakatifu ya Biblia, Wakristo wanahimizwa kumrudia Bwana kwa mioyo yao yote kwa kufunga, kulia na kuomboleza kutokana na maovu yanayotendeka duniani ili Mungu aweze kuachilia msamaha wa dhambi. Tukio la kupakwa majivu kwenye paji la uso ni ishara ya majuto na kukumbuka kwamba mwanadamu ni mavumbi na mavumbini atarudi. Tofauti na matarajio ya ujumla kwa baadhi ya madhehebu ya Kikristo, lakini Mkristo mmoja mmoja aliyedhamiria kufanya mfungo huu huwa na matarajio binafsi. Siza Msemo kutoka Arusha, kaskazini mwa Tanzania, anaeleza matarajio yake katika mfungo huu.
Ningependelea kuona mabadiliko mengi, sio kwangu tu, pamoja na kwa Wakristo wengine, ili tuweze kumcha Mungu na kutenda mema na kuacha mabaya na kufuata vile ambavyo Yesu Kristo alitufunza. Nadhani uwe ni mwezi wa toba, sio kwangu tu, pamoja na kwa Watanzania wengine wote. Tumwombe Mungu ili aweze kutusaidia tumalize mwezi huu salama.
Misa ya Jumatano ya Majivu huadhimishwa na makanisa ya madhehebu mbalimbali ya Kikristo na ni moja kati ya matukio muhimu katika kalenda ya kanisa. Kwa upande wake, Kanisa Katoliki lenye waumini wengi zaidi duniani, hii ni ishara ya kuanza kwa siku 40 za kutafakari kwa undani fumbo kuu la upendo wa Mungu linalofunuliwa kwa kujitoa kwake na kufa msalabani, kifo cha aibu ili kuchukua aibu ya wanadamu. Ni kipindi ambacho watu hujitoa kwa matendo mema, kuachilia msamaha na kutafuta majibu ya matatizo ambayo yameshindikana kupatikana katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Baadhi ya vijana wa Kikristo wanasema kwamba
Kwa majina anaitwa Recho Sanga, natokea Rukwa, wilaya ya Sumbawanga. Katika Kwaresima hii nitahakikisha namjua Mungu zaidi na nitafunga kwa ajili ya mambo mbalimbali. Nawatakia Kwaresima njema yenye baraka.
Kwa majina naitwa Dickson Alexander, ni kijana Mkristo, natokea Arusha. Nimekuwa na matarajio mengi, lakini kubwa kuweza kudumisha na kuyaweka mahusiano yangu na Mungu kwa ukaribu zaidi, kumkaribia na kudumu katika neno lake.
Ujumbe wa Kwaresma kwa mwaka huu 2025 kutoka kwa kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis unasisitiza kutembea kwa matumaini, akiwasihi Wakristo kusaidia wasiojiweza pamoja na wale ambao wanakumbwa na majanga ya vurugu na taabu. Veronica Natalis, DW, Arusha.